إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Lakini pia mwezi huu ni mmoja katika miezi mitukufu aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya Suratu Tauba aliposema Ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Katika tafsiri aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardh, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi miezi ni 12. Katika miezi hiyo kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Msizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasiya katika miezi hiyo 12. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaibainisha miezi hii fi al-Bukhari an Abi Bakrah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna az-zamana qad istadara kahay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum wa hiya dhil qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiifasiri aya hiyo ya suratu Tauba, Mtume anasema zama zinazunguka kama sifa yake. Inna zamana qad istadara kahayati, kama sifa yake tangu siku alipoumba Allah mbingu na ardhi. Mwaka ni miezi 12. As-sanatu 12 shahran, mwaka mmoja ni miezi 12. Katika miezi hiyo 12 ipo miezi minne mitukufu ambayo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Al-Muharram na Rajabu Mudhar iliyo baina ya Jumada na Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu Kila wakati anatakiwa ajitahidi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Kila wakati Muislamu anatakiwa ajitahidi na afanye pupa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tumeumbwa kwa jambo hilo. Wanadamu na majini wameumbwa kwa sababu ya ibada peke yake. Yakulu ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kwa Muislamu kila wakati, kila siku anatakiwa ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sampuli, kila aina ya sampuli za taa. Lakini zinapofika hizi siku misimu ya kheri, inapofika misimu ya kheri, Muislamu anatakiwa ajipinde zaidi, Muislamu anatakiwa ajitahidi zaidi kujikurubisha kwa Allah katika misimu ya kheri. Na katika misimu ya kheri ni mwezi huu wa Muharram. Mwezi huu wa Muharram ni katika mawasibil khair, misimu ya kheri ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekesha siyam za sunna katika mwezi huu wa Muharram. Kila Muislamu anatakiwa ajitahidi na ajipinde kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ya siyam katika mwezi huu wa Muharram, kwani saumu za sunna katika mwezi huu wa Muharram ni bora kuliko saumu yoyote ya sunna iliyo katika miezi mingine. Fa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam afdalu as-siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram wa afdalu as-salati ba'da al-maktuba salatu al-layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bora ya saumu baada ya mwezi wa Ramadhani, bora ya saumu za sunna ni mwezi huu wa Muharram, na bora ya sala baada ya sala za faradhi ni sala ya usiku. Hadithi hii inaweka wazi moja kwa moja kwamba bora ya saumu baada ya Ramadhani, bora maana yake ina thawabu nyingi. Baada ya saumu ya Ramadhani kwa thawabu nyingi ni saumu za sunna zinazotekelezwa katika mwezi huu wa Muharram. Afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi al-Muharram wa afdalu salati ba'da al-fariidha salatu al-layl, na bora ya sala baada ya sala za faradhi ni sala ya usiku. Mtu kuamka usiku akatawadha, akasali rakaa zake mbili, akaongeza rakaa moja ya witri, sala hii ni bora, ina thawabu nyingi baada ya sala za faradhi. Al-Imam al-Baghawi rahimahullah fi sharh as-sunna yaqul nasabahu ila Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameunasibisha huu mwezi kwa Allah aliposema shahrullahi al-muharram, afdalu salati afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram. Al-Imam al-Baghawi fi sharh as-sunna yaqul nasabahu ila Allah ala jihati at-ta'dhim, Mtume ameunasibisha mwezi huu kwa Allah kwa upande wa kuadhimisha, ma anna shuhura kullaha lillah, pamoja na kwamba miezi yote ni ya Allah, lakini mwezi huu Mtume ameuita shahrullahi al-muharram, mwezi wa Allah Muharram. Wadhalik kama fi qawlihi ta'ala faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha. Thamud, qaumu Saleh, Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume wake, waambie hao, waambie jamaa zako watahadhari na huyo ngamia, wasimguse, wamuache na siku yake ya kunywa maji. Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha, samaha naqata Allah, amemuita ngamia wa Allah, pamoja na kwamba ngamia wote wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ala jihati ta'dhim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihi at-targhib عن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أفضل الصلاة بعد الفريضة الصلاة في جوف الليل Wa afdala siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bora ya sala baada ya sala za faradhi ni sala inayosaliwa usiku. Sala inayosaliwa usiku, sala ya sunna inayosaliwa usiku ni sala bora baada ya sala za faradhi. Wengi katika sisi hatusali sala hiyo ya usiku. Tunangojea mwezi wa Ramadhani kwa sababu tunataka kula daku, ndiyo tunasali sala ya usiku. Vinginevyo miezi 11 hatusali sala ya usiku wengi katika sisi. Kwa sababu hiyo ni bora ya sala baada ya sala za faradhi. Allah anaikubali zaidi na thawabu zake ni nyingi zaidi, kwa sababu mtu amewacha starehe yake ya usingizi, amewacha starehe zake za mke wake, anasimama na kutawadha na kumuelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu. Wa afdala siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, na bora ya saumu baada ya saumu ya Ramadhan ni mwezi wa Allah Muharram. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah yaqul fihi tasrihun bi annahu afdalu ash-shuhuri lis-siyam. Hadithi hii inaweka wazi kwamba mwezi wa Muharram ndiyo mwezi bora kwa saumu baada ya mwezi wa Ramadhani. Al-Imam Ibn Hubayra fi al-Ifsah an ma'ani as-sihah yaqul fi al-hadith dalalatun على أن شهر المحرم من أفضل الشهور من حيث أنه أول السنة، من حيث أنه أول السنة، فيتقرب الإنسان بالعبادة. Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha mwezi huu wa Muharram kwa sababu ni mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo mtu anajikurubisha kwa Allah kwa kufanya ibada ya siyam. Fayurja lidhalik an yakuna mukaffiran libaqi al'am. Ibn Hubaira anamalizia maneno yake, asema inatarajiwa kwa ibada hizo anazofanya mtu katika mwezi wa Muharram kwamba zinafuta madhambi ya mwaka uliobakia, ya siku zilizobakia katika mwaka. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu anatakiwa ajitahidi kufunga saumu za sunna katika siku nyingi za mwezi huu wa Muharram, mwezi uliosifiwa na Mtume sallam na kuita shahrullahi al-Muharram, mwezi wa Allah Muharram. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وجد اليهود تصوم يوم عاشوراء، فقال: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، وفي رواية عظيم، نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم، فصامه موسى شكرا لله ونحن نصوم. فقال صلى الله عليه وآله وسلم: أنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. وفي رواية: أنتم أحق بموسى منهم فصوموه. الإمام مسلم في صحيحه amepokea hadithi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwapata Mayahudi wanafunga saumu hii ya Ashura tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Aliwapata Mayahudi wanafunga siku hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ni ipi siku hii mnaoifunga? Qalu, Mayahudi wakajibu, hadha yaumun salih, wa fi riwaya adhim, hii ni siku njema, hii ni siku kubwa, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa wana wa Israel na adui wao Firaun. Alimuokoa Allah subhanahu wa ta'ala Musa na wana wa Israel na huyu adui wao Firaun. Nabii Musa akaifunga siku hii shukran lillah, Kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunaifunga. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi kumfuata Musa kuliko nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga siku hii na akawaamrisha masahaba wafunge, amri ya wujub. Akawaamrisha masahaba wafunge Ashura, amri ya lazima. Wa fi riwaya Mtume aliwaambia masahaba, antum ahaqqu bi Musa minhum fasumuhu, antum ahaqqu bi Musa minhum fasumuhu, nyinyi mna haki zaidi kumfuata Nabii Musa kuliko hawa wana wa Israeli, ifungeni siku hiyo. Wanasema wahakiki katika maulama wa sira, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina katika ile hijra, alipogura kutoka Maka kwenda Madina, alifika siku ya Jumatatu tarehe 8 ya Rabiul Awwal mwaka wa 14 minan nubuwa, tangu alipopewa utume mwaka wa 14 alifika pale Madina siku ya Jumatatu tarehe 8 min Rabiul Awwal mwaka huo wa 14 minan nubuwa. Wakati huo umri wake mtume ilikuwa ni miaka 53, baada ya kumaliza miaka 11 kule Maka akifanya da'wa ya tauhid. Kwa hiyo alikuwa na umri wa miaka 53, kisha akaishi pale Madina miaka 10 kukamilisha miaka 63, ndipo alipofariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika pale Madina mwaka huo wa 14 minan nubuwa, ambapo ndio mwaka wa kwanza wa hijra, alipofika pale aliwakuta Mayahudi wanafunga siku hii ya Ashura, akawaamrisha masahaba waifunge, na yeye akafunga siku hii ya Ashura, na ilikuwa ni amri ya lazima. Masahaba wakafunga Ashura. Hiyo ilikuwa ni mwanzo mwanzo wa mwaka wa pili minal hijra, mwanzo mwanzo wa mwaka wa pili Mtume akawaamrisha masahaba wafunge Ashura, na yeye akafunga Ashura. Mwaka huo huo wa pili, mwezi wa Shaaban, ikafaradhisha saumu ya Ramadhan. Baada ya kufaradhisha saumu ya Ramadhan, saumu ya Ashura ikabaki ni nafila, ikabaki ni sunna ila yaumil qiyama. Lakini saumu hii ilikuwa ni ya lazima mwaka ule wa pili minal hijra, ilikuwa ni saumu ya lazima kabla ya kufaradhishwa mwezi wa Ramadhan. Ulipofaradhisha saumu ya Ramadhan, ikabaki saumu ya Ashura ni sunna ila yaumil qiyama. Lakini Waislamu lazima tujue fadhila na thawabu zilizopo katika saumu hii ya Ashura. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Abi Qatadah al-Ansari radhiyallahu anhu qala su'ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an siyam yawm Ashura faqala yukaffiru as-sanata al-madhiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu thawabu za saumu hii ya Ashura, akasema hufuta madhambi ya mwaka uliopita. Wa fi lafdhi Ibn Majah siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla. Saumu hii ya Ashura nataraji kwa Allah kufuta madhambi ya mwaka uliokuwa nyuma yake. Kwa saumu ya Ashura katika fadhila zake na thawabu zake hufuta madhambi ya mwaka uliopita. Lakini tujue kwamba haya ni madhambi madogo. Haya ni madhambi madogo yanayofutwa na siyam, yanayofutwa na sala, yanayofutwa na kila amali njema. Ni madhambi madogo. Madhambi makubwa yanafutwa kwa tauba. Madhambi makubwa yanafutwa kwa tauba. Mtu hawezi kusamehewa madhambi yake makubwa ya kusengenya, ya kusema urongo, ya kuzini, ya kunywa tembo na mengineo mengi makubwa, isipokuwa kwa tauba nasuh. Kwa madhambi madogo yanafutwa na saumu ya Ashura, na tuna madhambi mengi ndugu zangu Waislamu. Wengi katika sisi tuna madhambi mengi, hayo madogo na makubwa tunayo. Kwa hiyo tunatakiwa tufunge siku hii kwa ajili ya kufutiwa madhambi yetu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwaamrisha masahaba wafunge siku hii ya Ashura, fi al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaamrisha masahaba wafunge Ashura, faqalu ya Rasul Allah Innahu yawmun tu'adhimuhu al-yahud wan-nasara. Masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, siku hii Mayahudi na Manasara wanaiadhimisha. Mtume sallam baada ya kuambiwa hiyo, faqal la in baqitu ila qabil sumna tasi', nikibakia mpaka mwaka ujao tutafunga siku ya 9, yani hii ya 9, tarehe 9 na 10. La in baqitu ila qabil la asumanna tasi', nikibakia mpaka mwaka ujao tutafunga siku ya 9 kwa ajili ya kuwakhalifu hawa Mayahudi na Manasara. Wao wanaiadhimisha tarehe 10, sisi tutawakhalifu na kufunga tarehe 9 na 10. Walidhalik Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yaqulu mawqufan sumu at-tasi'a wal 'ashira khalifu al-yahud, fungeni siku ya 9 na ya 10 wakhalifuni Mayahudi. Kwa hiyo ni sunna kuwa khalif Mayahudi katika kila jambo, hata katika ibada inatakiwa mtu afunge siku ya 9 na ya 10. Walidhalik al-Imam al-Albani rahimahullah yaqul lisiyami Ashura martabatan, saumu ya Ashura ina daraja mbili. Alula, daraja ya kwanza, an yasuma linsanu tasi'a wal ashir, ni kufunga mtu siku ya 9 na ya 10, leo na kesho. Ni kufunga mtu siku ya 9 ya tarehe ya Muharram na ya 10 Muharram. Hii ndiyo almartabatu alula. Almartabatu thania an yasuma Ashura wahda, ni mtu kufunga siku ya 10 peke yake. Hii ni martaba ya pili katika maratib za hii siyamu Ashura. Thumma qala amma hadithu sumu yawman qabla wa yawman ba'da fahadha dha'if. Sheikh Albani rahimahullah anasema kwamba kufunga siku iliyo kabla yake au baada yake, hii ni hadithi dhaifu. Lakini mtu kufunga baada ya siku ya 10, baada ya kesho, bali akafunga siku moja, siku mbili, siku 5, siku 10 ni jaiz, kwa sababu huu ni mwezi wa kufunga. Huu ni mwezi wa Muharram, Shahrullahi al-Muharram ni mwezi wa kufunga. Kwa hiyo mtu anaweza akaendelea hata siku 5 baada yake. Ndugu zangu Waislamu, fa in qala qa'il au sa'ala sa'il, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko katika Sunan, rawahu ashabu sunan illa an-Nasa'i, hadithi ya Abdullah ibn Busr an ukhtihi as-Samma radiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam la tasumu yawma as-sabti illa fima afturida alaykum fa in lam yajid ahadukum illa lihaa 'inaba au 'uda shajara falyamdhaghu. Alhadith sahahu Sheikh Al-Albani fil Irwa. Mtume SAW sallam katika hadithi hii anasema msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa saumu mliofaradhishiwa, na kama mmoja wenu hakupata chakula isipokuwa tawi la mti au mkole wa zabibu na atafune. Kama mtu hana chakula isipokuwa uda shajara, kole au mti tu, na atafune mti huo, lakini asifunge siku ya Jumamosi saumu isipokuwa saumu mliofaradhishiwa, saumu ya faradhi. Sasa vipi mnafanya jami au vipi, kaifa hadha at-ta'arud baina hadha alhadith wa siyamu Ashura kesho Jumamosi? Tunasema tunafunga leo na kesho Jumamosi siyamu Ashura, Tasua na Ashura. Vipi mnasema kwa hadithi hii sahih ambayo sahahu al-Imam al-Albani fi al-Irwa? Sheikh al-Albani rahimahullah, masala haya ni khilafia, masala haya ni khilafia kama wanavyobainisha maulama. Inda Sheikh al-Albani rahimahullah anakataza na kusema kwamba makatazo haya ni kila saumu inakatazwa, saumu ya sunna mutlaqan, iwe ni Arafa, iwe ni Ashura, saumu yoyote ya sunna inakatazwa kufunga siku ya Jumamosi kwa nahi hii ya Mtume sallam, la tasumu yawma sabti illa fi mafturidha alaykum. Lakini wengineo katika maulama akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, yeye anasema siyamu sabt ina ahwal, kuna hali nyingi za siyamu sabti, kufunga siku ya Jumamosi.
Hali ya kwanza ya kufunga siku ya Jumamosi, an yasuma al-insan, ni mtu kufunga siku ya Jumamosi na kufunga yauman qablahu, kufunga siku moja kabla ya Jumamosi. Yakul hadha fala ba'sa bihi, sio vibaya, sio vibaya mtu kufunga Jumamosi na nyuma yake Ijumaa, na sisi tunafunga leo na kesho, sio vibaya kwa sababu tayari umeondoa ile karaha ya kufunga Jumamosi peke yake. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, yakulu Ibn al-Uthaymeen rahimahullah, an yasuma al-insanu siyama fardhin, ni mtu kufunga saumu ya faradhi Jumamosi, kasiyami Ramadhan qadaan au adaan au qadaan, wa siyami al-kaffara wa badala hadi tamattu. Hizi ni saumu za lazima, ni lazima kufunga siku ya Jumamosi kama unafunga saumu ya Ramadhan au saumu ya kafara, ni lazima kulipa hata kama ni Jumamosi. Hali ya tatu, yakulu Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, an yusadifa siyamu yaumi sabt, an yusadifa al-ayyam al-mashru'a, ni kusadifu na kuwafiki saumu ya Jumamosi, siku ya Jumamosi kuwafiki siku ambazo ni sunna kuzifunga, ka ayyamil bidh wa yaumi Arafa wa yaumi Ashura wa sittin min Shawwal wa tis'i Dhil Hijja. Jumamosi ikisadif siku hizi ambazo ni sunna kufunga, fala ba'sa, si vibaya kufunga, sababu hizi ni ayyam fadhila, hizi ni siku bora. Hiyo ni hali ya tatu.